Nchini Indonesia kuna idadi nyingi ya makabila ambayo miongoni mwao mengine akiwa makubwa, yaani yenye idadi kubwa ya watu, na mengine akiwa makabila madogo madogo kutoka sehemu mbalimbali za nchi hiyo ya Indonesia. Katika nchi ya Indonesia kuna kabila moja linalofahamika kama Toraja. Kabila la Toraja ni moja ya kabila kubwa nchini humo ambalo limekuwa na tamaduni mbalimbali zenye kushangaza. Hii ni kutokana na matendo yao kuwa ya kipekee na utofauti mkubwa na dunia inavyokwenda. Kabila hili ambalo linapatikana kwenye makazi ya Tana kusini mwa Sulawesi nchini Indonesia lenye idadi ya wakazi zaidi ya milioni 1. Kabila hilo ni maarufu kutokana na mila zao ikiwemo kufukua miili ya wafu na kuivesha nguo mpya kisha kuifanyia sherehe. Licha ya mila hiyo, watu wa kabila la Toraja wana utamaduni ambao unashangaza kidogo kwa huku kwetu. Huenda wao wanaona ni kawaida, lakini kwa Afrika na duniani kote ni kitu cha ajabu zaidi. Utamaduni huo ni kwamba mtoto mdogo ambaye bado hajaota meno akifariki huwa hazikwi ardhini kama watu wengi wanavyozika duniani, bali wao huwa tofauti. Mama wa mtoto humchukua mtoto na kumviringisha kwenye nguo maalum, kisha kwenda naye msituni. Msituni huko kuna miti ambayo imetengwa maalum kwa ajili ya kuzikia watoto hao. Mama akishafika msituni huchimba tundu kubwa kwenye mti na kumtumbukiza mtoto huyo, kisha kulifunga tundu hilo. Basi hapo mti huo utaendelea kukua na kujiziba lile tundu. Baada ya tundu la mti huo kujiziba na mtoto huyo kupotea kabisa, watu wa jamii hiyo ya Toraja huamini ya kwamba mtoto huyo amechukuliwa na mti huo kama asili ya dunia. Huo ndio utaratibu wao kwa watoto wote wanaozaliwa kwenye jamii hiyo ya Kiindonesia inayopatikana huko Tana kusini mwa Sulawesi, ni katika kabila hili la Toraja na maajabu yake zaidi. Kwa makala nyingine za namna hii usisahau kusubscribe, ku-like, kushare na ku-comment.